Ni baraka kubwa kwa familia ya Mr. and Mrs. Mkambala, Jux na Priscilla. Siku ya jana bwana, Priscilla amejifungua salama kabisa, amejifungua mtoto wa kiume kama ambavyo walianza kutujuza kwenye gender preview ambayo alifanya siku chache zilizopita. So tulikuwa tunafahamu mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa jinsia gani. Tulichokuwa tunasubiria ni kuona siku gani ambayo Mungu atabariki Priscilla atajifungua salama. So jana ndo siku ambayo Mungu kaweka baraka zake na Priscilla kajifungua salama kutoka nchini Canada. Mtoto anaitwa Rakim, amemfungulia account ya Instagram. Ngoja nisome kabisa nisije nikakosea jina hapa. Mtoto anaitwa Rakim Prince Rakim Ayomide Mkambala. Akaunti yake ina muda mfupi sana toka ifunguliwe. Sasa hivi na zaidi ya followers 123,000. Nguvu ya mitandao ya wazazi wawili inazidi kumpeperusha mtoto na kuonekana na watu wengi. So ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi. Nimeona baada ya Priscilla kuposti, comments, like zimekuwa nyingi. Kwanza alianza kuposti mama yake siku ya jana usiku, aliposti usiku, watu wakaanza kupata updates hapo, na siku ya leo ndio kaja kuposti Priscilla mwenyewe na kujipongeza kweli kweli. Prince Ayomide Mkambala, mtoto ambaye anaonekana kuwa handsome. Si unajua mtoto wa kiume na Jux ana muonekano mzuri, Priscilla ana muonekano mzuri, ni kitu ambacho kitakuja kuwavutia watu baadaye. Sasa nimeona comments nyingi za watu wakimpongeza Priscilla, lakini hii au huu unaweza ukawa ni ukurasa mpya. Kama Jux amefungua ukurasa mpya kwenye kitabu chake cha maisha kutokana na comments watu, namna ambavyo walikuwa wanamzungumzia, namna ambavyo ule msukumo wa kumuuliza mtoto vipi mahusiano ulikuwa mkubwa sana, ukizingatia watu ambao yupo nao pamoja, wasanii wenzake, watu ambao anafanya nao kazi, wengi wana watoto, lakini kwa upande wake ilikuwa ngumu sana kuweza kulijibu hili swala. So Priscilla ndo alikuwa mtu sahihi wa kupata mtoto na Jux, na Mungu amewabariki, wamepata mtoto wa kiume. Priscilla ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na furaha sana baada ya mtoto kusikika ni wa kiume, na itakuwa amefurahi pia kupata mtoto wa kiume. Kwenye gender review alishangilia na kuruka kweli kweli baada ya kusikia mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kiume. Sasa kitu kingine ambacho hapa inabidi tukizungumzie kidogo ni kuhusiana na uraia wa mtoto. Mtoto kazaliwa Canada, nchini Canada ndio ambapo Priscilla amejifungua huyo mtoto. So unafahamu kuna uraia wa kuzaliwa, lakini pia mama yake ni Mnigeria, la baba yake ni Mtanzania. So mtoto anawezekana akawa na uraia wa nchi tatu. Inawezekana pia akawa na uraia wa kuzaliwa wa Canada, uraia wa mama wa Nigeria na uraia wa baba, uraia wa Tanzania, uraia wa kurithi unaitwa, si ndio? So atachagua mwenyewe mtoto au wazazi watamchagulia mtoto atazalia wapi. Lakini pia sijafahamu ni kwa nini alienda kuzalia Canada, labda tu ni namna ambavyo walitaka wenyewe, ilikuwa ni plan ya wazazi kufanya hivyo. So ni furaha kubwa sana. Niliona mama yake Priscilla akiimba kabisa, yani unajua ni moment ambazo zinatokea mara chache mno. So nataka nikupitishe kidogo kwenye ukurasa wa Mama Pris namna ambavyo alikuwa anaimba hapa.
Ayọ̀ mi ti dé. Eh, eh, dé. Ayọ̀ mi ti dé. Eh, eh.
So unaweza ukaona safari ya mafanikio, safari ya mapenzi ipo kwenye ndoa na familia ya Jux. Sasa hivi wamekamilisha kile kitu kinaitwa familia. Unajua ni muda mfupi sana toka hawa watu tumefahamu wanatoka kimahusiano, lakini mahusiano yao yamekuja na baraka nyingi, deals, umaarufu. Jux sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa zaidi Nigeria. Ukitaka uwachokoze wa Nigeria wakuzungumzie vibaya, basi mguse Jux kwa comment yoyote mbaya, utaona nguvu ya wa Nigeria. So ni miongoni mwa kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi. Nadhani pia marafiki wa karibu wa Jux watakuwa na furaha sana baada ya kuona mtu wao amepata mtoto sasa hivi. So kitu ambacho nilikuwa najiuliza pia, hii ujauzito wa Priscilla ulianza siku gani bana? Unajua toka amefunga ndoa hapa ni muda mfupi sana. Nataka nipite kwenye yale matukio ambayo alikuwa anaonyesha wakifunga ndoa. Ni muda mfupi sana toka wamefunga ndoa mpaka kufika sasa hivi. So labda kipindi ambacho walikuwa wanafunga ndoa, Priscilla alikuwa ana ujauzito, tunaweza tukasema hivyo, alikuwa na kibende kipindi kile. Maana unaweza ukaona hapa alivaa gauni lakini hatukuhisi kitu chochote kama Priscilla ana kibendi au vipi. So inawezekana kitu ambacho kilikuwepo kwa kitambo, lakini kama alikuwa anaficha hivi kuweka wazi.
My brother, you see my wife? Yeah, I see. You see how she's beautiful? Yeah, I see. I'm so happy, man. Thank you, my brother.
So unaweza ukaona matukio ambayo yalipita kwa kipindi hicho. Familia ya Tanzania na Nigeria iliungana, mahusiano yakawa mengi sana. Hii pia inaweza ikawa imeleta furaha kwa mama wa Priscilla, kwa sababu wengi walikuwa kama wanamlaumu hivi, kwa nini aliruhusu mtoto wake kuolewa akiwa na umri mdogo? Najua Priscilla ni mdogo sana, kazaliwa 95, so Jux ni mkubwa kidogo tofauti na age ambayo anayo Priscilla. Marafiki wa karibu wa Priscilla walimshawishi sana mama yake kukubali Priscilla aolewe na Jux. Haikuwa rahisi kusema kweli. Niliona pia siku ambayo alikuwa anaolewa yule rafiki wake wa kiume alikuwa analia kabisa. Hili ndio tukio lenyewe ambalo lilikuwa linaonyesha marafiki wake wakilia, yani unajua walikuwa wamemzoea sana. So itakuwa wao pia wamefurahi kuona Priscilla kapata mtoto sasa hivi na Juma Jux. Sasa kama ambavyo tunakuwa tunashuhudia kwa mastaa wengi wanavyokuwa wanafanya kuwaweka hadharani watoto wao, yani kuonyesha mionekano ya watoto wao. Sijafahamu kwa upande wao itakuwa watasubiri miaka mingapi kumuonyesha, watasubiri mwaka mmoja kama ambavyo tumeshuhudia kwa mtoto wa Nandy alisubiri mpaka atimize mwaka mmoja, mtoto wa Marioo pia Amara na yeye mpaka ilipotimia mwaka mmoja ndo akamuonyesha. Lakini sikumbuki vizuri kwa Diamond, nadhani kama Diamond alianza kumuonyesha mapema mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. So Jux sasa hivi atambulike kama baba na Priscilla atambulike kama mama. Mtoto ni huyo kama ambavyo unamuona. Nadhani watu watakuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona muonekano wa mtoto, atakuwa amefanana na nani, atakuwa amechukua muonekano wa baba au wa mama. Lakini unajua kuna vitu vinatokea, Mungu anaweka baraka zake, kwa sababu haikuwa rahisi mpaka Jux kufika katika hii hatua. Maneno yalikuwa mengi, comments zilikuwa nyingi, lakini sasa hivi Jux anaitwa baba, Priscilla amemheshimisha sana Jux. So unaweza ukapita pia kwenye kurasa ya Instagram ya Jux ukashuhudia tukio zima, namna ambavyo waliposti, namna ambavyo walifanya ile gender preview na vitu vingine pia. So kabla ya kumaliza hapa, ngoja nikusomee comment za watu ambao wamempongeza Jux, mastaa wakubwa. Nimeona Ben Pol kamwandikia hongera Fam, DJ Neptune, DJ mkubwa Nigeria kampongeza Fina, Mwana FA, Darasa, mastaa wengi wame comment kwenye peji ya Jux na Priscilla. So wewe pia unaweza ukaniwekea comment yako hapo kumtakia baraka mtoto wa Jux na Priscilla. Nikukumbushe kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.